Nafikiri tatizo kubwa ni upatikanaji wa fedha ambazo tunazihitaji kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu. Tuko katika utaratibu wa kupitisha bajeti, lakini bajeti kama haitatekelezeka kama ilivyopitishwa, tutaendelea kupata changamoto. Kwa hiyo haya mambo mengine mengine yote ambayo yanajitokeza na kulaumiana na kufanya nini, inatokana na kwamba taratibu ambazo tunakuwa tumejiwekea na mipango ambayo tunakuwa tumejiwekea hatuitekelezi kwa wakati na inavyotakiwa, kwa sababu hatumekuwa hatupati fedha ambazo zimepangwa kwa ajili ya shughuli hizo. Nimesema hapo awali kwamba kwa miaka mingi sasa tumekuwa na mambo mawili. Kwanza, hakuna ongezeko la bajeti. Hilo tumelielewa na tumejitahidi kuishi nalo. Lakini vile vile hata ile bajeti ambayo haiongezeki haipatikani kwa zaidi ya kiwango cha asilimia 65. Kwa hiyo tumekuwa tukitekeleza majukumu ya mwaka mzima kwa kiwango cha asilimia 65 ya bajeti. Na kwa upande wa Eala, Eala inategemea michango kutoka nchi washirika peke yake, kwa sababu Eala nafikiri na mahakama ya East Africa ndizo organs za jumuiya hii ambazo hazitumii fedha za wafadhili. Na ndio maana mara nyingi mtasikia wabunge wanalalamika mara mishahara imechelewa. Kwa kweli hatudhani kama hiyo hali inatakiwa kuendelea, kwa sababu hata nchi washirika ambazo ndio wameunda Jumuiya ya Afrika Mashariki na ambao ndio wanatuletea bajeti ambayo tunaipitisha, hakuna bunge hata moja ambalo linachelewa kulipa mishahara ya wabunge wake. Sasa si vizuri, na tunaamini kwamba haistahili kwa wabunge ambao wanatumwa hapa na nchi zao waje kutekeleza majukumu yao, lakini hawaletewi, jumuiya hailetewi fedha ili iweze kutimiza majukumu yake na ambayo ni majukumu ya kisheria. Kwa hiyo ndio maana mara nyingine unakuta wabunge hawaelewi na kwa kweli wanalalamika na wanaweza kufikia kiwango cha kuchukua baadhi ya hatua kwa sababu wanafikiri hawatendewi haki, kwamba hawalipwi mishahara kwa wakati, hawalipwi stahili zao kwa wakati. Na hilo linatokana na tatizo la bajeti ambalo lazima lifanyiwe kazi. Kama lisipofanyiwa kazi, tutaendelea kupata matatizo.